Kubwa lingine ambao tulikuwa tuko nalo, tukasema na sisi kama Wasafi Bet ni lazima tuangalie tunawagusaje vijana wanaopenda soka katika namna tofauti. Na katika ujaji wa namna hiyo tumekuja na kitu kinachoitwa Bingwa la Mtaa. Bingwa la Mtaa kwa sasa hivi inaanza kwenda katika mikoa kadhaa, lakini kulingana na motisha mtayotupa tutaendeleza mikoa au tuipunguze. Bingwa la Mtaa ni kombe ambalo litakuwa linachezwa katika kila mkoa na kupatikana mshindi wa mkoa huo husika. Lakini imetarget versus kuanzia huku bodaboda huku bajaji, ndio tunadili nao. Tunataka timu ya bodaboda na timu ya bajaji, tuone nani bingwa la mtaa. Kwa nini tumeenda upande wa bodaboda na bajaji? Kwa sababu ukiangalia watu wanagusa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa unapotaka kuleta mchango na wewe sio tena uwete katika mchango katika sehemu ambayo tayari unachangiwa, lazima uje katika engo tofauti ambayo pia kuwagusa watu na kuleta chachu ya katika mambo ya kwenye soka. Tunaanzia wiki hii ambayo mambo yataanza kwa kwanza Mbeya tarehe 26, 27 itakuwa fainali ya Mbeya inafanyika, lakini baada ya fainali of course mziki. Na kwa sisi kama Wasafi, ukiangalia background ya taasisi yetu imetokana na mziki. Tunajaribu kuleta burudani at same time za pande zote mbili. Tutacheza pale ya bodaboda na bajaji washindane. Mshindi pale, kuna mshindi anatoka timu ya kwanza milioni 5, mshindi wa pili anapata milioni 3, mshindi wa tatu milioni 2. Kwenye kila mkoa tutakuwa tunaopita, ambao tunaanzia tarehe 27, I mean tarehe 27 inakuwa finali Mbeya, na tarehe 27 hiyo hiyo kutakuwa kuna burudani ya wanamuziki tofauti tofauti, nikiwepo mimi mwenyewe Diamond Platnumz. Hiyo tuseme ni mapenzi, mahaba na kuendelea, sio tu kuwa na kampuni ya kubashiri betting ambayo yenyewe inawaza tu iwachezeshe watu kamari wapige hela. Tunafanyaje kuona kwamba kupitia kampuni hii basi na watu wanafaidika, iwe kweli burudani kweli, watu wanacheza, wenye kushinda washinde, wenye kupata fursa hapo hapo, kama tulivyosema, kama tunakuja na watu tofauti tofauti kwenye kukutana vijana, ndipo fursa zinatengenezeka. Tunapokuja huko, kama kuna watangazaji wakali, wanamuziki wakali, wachezaji wakali, kwa sababu tunakuja na watu wazito, meza na watu wazito hii. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana katika namna tofauti. Tukitoka hapo tutaenda mkoa wa Morogoro. Morogoro finali yake inakuwa tarehe 3 mwezi wa 9, lakini before hapo wiki mbili nyuma kitakuwa kinavutwa timu maalum ya kufanya hiyo bingwa la mtaa imejiandaa, shaanza kukusanya timu huko, watu wanajiandikisha, na watu walikuwepo Mbeya, walikuwepo Morogoro. Kama mnatusikia, napopata mawasiliano, shirikini. Tunafurahia fursa tuliokuwa nayo, nafasi tuliokuwa nayo. Tunakutana pamoja vijana, tunacheza soka, wenye kushinda wanashinda, lakini ukiacha hivyo wenye kuburudika wanaburudika. Katika hii shughuli nzima, wasiwadanganye huko mkaambiwa kuna kiingilio cha kuingia. Hakuna kiingilio cha kuingia. As long as wewe ni miongoni mwa wachezaji wa Wasafi Bet, as long as wewe una application yako Wasafi Bet, as long as wewe una mkeka wako Wasafi Bet, kiingilio chako katika sehemu na kisha tu kama una beti, una mkeka wako tu Wasafi Bet una application, basi wewe ni mwenzetu. Kutoka Morogoro tutawatajia na mkoa mwingine utafuata mpaka tutaposema sasa tunakuja Dar es Salaam.